Wizara ya ulinzi ya Urusi leo imesema imeharibu boti ya uchukuzi ya Ukraine katika Bahari Nyeusi, huku wanajeshi wa Ukraine wakionekana kuendeleza mashambulizi yao dhidi ya meli za kivita kutoka Urusi. Hii leo pia Bulgaria imeamua kutoendelea na marufuku dhidi ya usafirishaji wa nafaka za Ukraine katika mataifa matano ya Umoja wa Ulaya. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Shambulio la kombora la Ukraine katika meli ya kivita ya Urusi kwenye mji wa Sevastopol ulio katika eneo lililonyakuliwa na Urusi la Crimea mapema wiki hii limesababisha uharibifu mkubwa katika meli hiyo na nyambizi, hii ikiwa ni kwa mujibu wa picha za satelaiti zilizotolewa. Kiev ilikiri kuharibu boti mbili za Urusi zisizokuwa na watu katika shambulio hilo, lakini Urusi kupitia wizara yake ya ulinzi imesema boti hizo zitatengenezwa na kuanza tena kufanya kazi hivi karibuni. Wataalamu wanasema shambulio hili ni shambulio kubwa kabisa katika vita hivi mjini Sevastopol, ambao ni ngome ya mifumo ya ulinzi ya Urusi. Mwaka 2014 wanajeshi wa Urusi walilinyakua eneo hilo la Crimea kutoka kwa Ukraine. Mashambulizi katika eneo hilo yamepamba moto tangu Ukraine ilipoapa kupambana kulitoa tena eneo lake na eneo la rasi ya Bahari Nyeusi. Huku hayo yakiarifiwa, mtoto wa kiume wa miaka 6 aliuawa wakati wa mashambulizi ya usiku kucha kutoka Urusi kusini mwa mji wa Kherson. Ndugu wa mtoto aliyeuawa aliye na miaka 13 pia alijeruhiwa vibaya katika mkasa huo. Ofisi ya mwendesha mashitaka mkuu nchini humo imesema imeorodhesha vifo vya watoto 504 waliouawa kufuatia uvamizi wa Urusi huko ulioanza miezi 18 iliyopita, lakini pia ikatahadharisha kwamba idadi hiyo huenda ikawa kubwa zaidi. Kulingana na Kiev, Urusi imeshambulia maeneo tisa ya Ukraine kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani ndani ya saa 24. Kwingineko, Bulgaria imeamua kutoendelea na marufuku dhidi ya usafirishaji wa nafaka za Ukraine katika mataifa matano ya Umoja wa Ulaya ambayo ni Hungary, Poland, Romania, Slovakia na Bulgaria yenyewe. Bunge la Bulgaria lilipiga kura na kuondoa marufuku hiyo kwa kura 126 ya ndio na 66 ya hapana, ikisema inataka kuonyesha mshikamano na Ukraine na umuhimu wa kuhakikisha usalama wa chakula duniani. Maafisa wa Ukraine wamekaribisha uamuzi huo, huku Rais Volodymyr Zelensky akiandika katika ukurasa wake wa X kwamba Bulgaria imetoa mfano wa msimamo unaotakiwa. Uvamizi wa Urusi kwa jirani yake Ukraine ulifungia njia muhimu za usafirishaji katika Bahari Nyeusi zilizokuwa zinatumika kabla ya vita, hali iliyosababisha Ulaya kuwa moja ya njia kubwa ya usafirishaji wa nafaka hiyo. Lakini mwezi Juni Umoja wa Ulaya ukaamua kudhibiti usafirishaji wa nafaka hizo kwa mataifa matano wanachama wake kwa nia ya kuwalinda wakulima wake waliodai kuwa uingizaji wa nafaka hizo umesababisha kuongezeka kwa bei ya bidhaa hiyo katika masoko ya ndani.